Vijana kutoka pembe zote za kaunti ya Isiolo walikongamana mjini Isiolo kwa warsha ya siku 3 inayotarajiwa kuhakikisha kuna sheria inayohusu masuala ya vijana, yani Youth Policy. Wakiongea na Headmaster Networks, vijana hao wameelezea umuhimu wa sheria hiyo iwapo itapitishwa na bunge la kaunti ya Isiolo kwa vijana wa kaunti hii.
Kwa majina naitwa Zaitun Ali, co-coordinator Activista Isiolo, na the journey was not that easy. Tulianza venye wenzangu walisema, tulianza way back 2022 na we had support from other stakeholders, partners, even the departments of Isiolo County. Na 2024 tuliweza ku come up with the draft, of which saizi imefika hadi validation stage. Due to some reasons iliweza kusimama, of which tunaomba saizi ikiwezekana juu saizi like we are here in we have we are here in this meeting to see the gaps that are there, to add some things that pengine we omitted earlier, and then tuweze kupresent this draft mbele ikiwa sawa, ikiwa na all things that ilikuwa ina require. Na for me I'm so happy that at least tumeweza ku take up from where we left, hatujaiacha hapo.
Kwa majina ni Wanjiru Mburu, kiongozi wa vijana Isiolo County, vuguvugu la Activista. Na kwa siku tatu tu, hii ni siku ya pili, tumekuwa tumeunganyika pamoja kama vijana wa Isiolo katika kuweza kuzungumza mambo ya Isiolo Youth Policy, kuweza kuangalia the draft ambayo ilikuwa imeweza kuanziwa kufanya kazi pale mbeleni, ilikuwa imefika wapi, tuweze kuchambua mambo ambayo yalikuwa yameweza vipengele vimewekwa katika draft hiyo. Tukaangalia pia kama kuna vipengele ama vidokezo vingine ambavyo tungependa kuongeza ambavyo vinahusisha maisha ya vijana wa Isiolo katika nyanja zote kama ni elimu, afya, usalama, upataji wa ajira na zinginezo nyingi, na pia kuweza kuhamasisha vijana kuweza kutafuta information, kujua what kind of, pia kusoma, kujua policy ni nini, kujua act ni nini, an act of law, kujua the law yenyewe ni nini na kuweza kuzitofautisha na kuweza kujua purpose ya kukuwa na policy ama kukuwa na youth policy in our county ni gani na inatufaa vipi. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo ambavyo tumekuwa tukiweza kuzungumzia na tukisoma na kusemezana.
Name is Francis Kobia. I belong to the Activista Movement, Isiolo chapter. Tumejikusanya hapa. This is our second day of our dialogue with Isiolo County stakeholders, sana sana wa youth. We are here as youth. We are here as the, pia tuko na watu wa county government of Isiolo na youth county wide of Isiolo. Your question about how is the youth policy is going to solve the issues that we have. First of all, any time unaenda kwa county government kutafuta anything that can help the youth, unaambiwangwa hatuna policy ya kufanya hiyo kitu nataka kusema. Ikikuja ni sport, ikikuja ni economic support, entrepreneurship zote. And now we have a draft already, we are just adding more weight to it, the draft. Hata hii dialogue tuko nayo hapa ni ya kureview hiyo draft ambayo tuko nayo youth policy to add weight on it. Hii itasaidia ku address the issues of unemployment ambayo ni the issue number one ambayo ina face the youth of Isiolo County. Once the policy is implemented, kutakuwa na budgetary, what youth will be budgeted in the county government ile ya mwaka na pia ile ya next year, the CIDP plan, youth watakuwa budgeted. Kwa hivyo youth akitaka maybe financial support hata kuanzia biashara itakuwa hapo through the youth policy that we have. We have pia hapo ndani things to do with education because most youths in Isiolo they are uneducated, na pia hiyo ina cause unemployment because kuemploy mtu ana skills itakuwa ngumu. Pia hapo tunahamasisha county ifanye hizi the vocational training centers zikuwe equipped so that they can offer valuable skills. Of course ziko kunazo ziko about a few of them, but haziko in the standards that we wish they can be.
Ni Gideon Ekamais from Ngaremara, Youth coordinator pale na pia activist lead huku Ngaremara. I think this is a awakening call kwa youth wote wa Isiolo kwamba this is our time. Our youth policy imekuwa pale since 2022. We have been supported, ikashindikana. Kenya School of Government imejaribu, Nawiri yote imejaribu, but saa hii ni wakati wetu kama youth kuangalia. Tumekuwa tukiongea mambo ya drugs, talent, unemployment, kila kitu tumekuwa tukilia, lakini saa hii ni wakati ambapo tunapaswa kusupport hii policy ipass. Siku ya Youth Day tunawaita wote tukutane ili tuweze kuelezana kwa upana na marefu hii tuko na nini katika hii document.
Hata hivyo, wamesema kuwa watakutana na viongozi wa Isiolo haswa MCAs ili kujadili kuhusu sheria hiyo na hata kuwarai kuipitisha. Kadhalika, wamewaomba viongozi Isiolo kuunga mkono sheria hiyo.
Na pia tunatarajia kuweza kukutana na viongozi wetu ili kwa sababu the only step ambayo imebaki ni adoption into the county assembly by the MCAs na kuweza kukua nao implemented now by the county government of Isiolo na kuendelea na maisha na kufanya maisha ya vijana huku kuweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo pia tungependa kuhimiza vijana wote waweze kutafuta more information about their county government and how they can be able to be part of it, influence policies, influence decision, influence governance.
Na a call again ni kwa wa MCAs pale assembly, tunaona mko very youthful. Now it's upon you now to pass this because you are the last door ambayo tunangoja, we are knocking upon you. The last one it was pushed kufika pale ikarejeshwa. But sasa we are rectifying this document today kuhakikisha kwamba kila kipengele ambacho inahusisha mwana youth wa Isiolo from pastoralism aspect, livelihood aspect, talent na kila kitu iko ndani. Sasa tuko na abattoir, tuko na stadium na zote ni agenda ama infrastructure ambazo zinakuja kuajiri vijana. Ni sisi tuungane pamoja kama vijana, tukuje tusukume hii, ikipita na milango zote zitafunguka.
Jina ni Murithi Martin from Isiolo. So for us as youth, we are calling for all the stakeholders and the leaders we have, the MCAs, the governor, to support us as youth to pass this policy. Because once you don't empower this youth, you are killing a generation. We are the generation. These are the future MCAs, they are the future governors, they are the future president, the future CEOs, the future doctors. Everything is in the hands of the youth. So the moment you empower the youth, you have empowered the generation to come. And when you kill the youth and the dreams of the youth, you have killed the generation to come. And if you want to have a better Isiolo tomorrow, then we should work on the generation which is coming. So it is for us to partner together and support this generation and not kill their dreams and their visions, because they are visionary people, but they are lacking only people who can hold their hands and support them to reach where they want to come. So we are just calling for your support and your help. The MCAs, when these petitions come to the parliament, please pass it as fast as possible so that it can help us as the youth to achieve and to have a better tomorrow.
Kando na hayo, vijana hao wamesema kuwa wanatarajia kukamilisha shughuli hii na kupasishwa kwa sheria hiyo ifikiapo mwishoni mwa mwaka huu, mwaka 2026.
Tunatengeneza kuhakikisha polisi yetu iko sahihi, tunaweza ku collect signatures from the youth of Isiolo, na pia after yote tutatengeneza memorandum ambayo tutaenda kuwasilisha pale katika county assembly pamoja with the signatures and also with the draft that we would want also support from the county government to ensure that it is also correct, to add some more additional things that they think it will be beneficial to the youths of Isiolo. And finally, we hope for it to get adapted and assented by the County Assembly of Isiolo before the end of this year, kwa sababu tuna campaign season inakuja na pale maybe hakutakuwa na muda enough ya kuweza kufanya mambo ya kisheria na kupass bills and acts and policies. So tunatarajia kuweza kuharakisha hii youth policy, ndio target yetu ni by the end of the year tukuwe na a youth policy addressing the issues.